Na ujambo na karibu sana mwanamichezo. Mimi ni Shabani Bushiri. Nimekuja kuzungumza na Salum Yanga. Lengo ni kupata update za kimichezo mbalimbali na vitu mbalimbali za kimichezo. Salum Yanga ni mmoja wa mashabiki wazuri sana wa Young Africans ambao ni Yanga lialia vitu vya Young Africans wao wamekuwa kuchupalia. Salum Yanga, kwanza ni muda sana hujazungumza mimi nawe. Kwanza uhali gani?
Yangu ni njema, namshukuru Mungu. Tuko na mwezi mtukufu. Mambo yote yanaenda vizuri. Afya njema, ni harakati za parapale. Mungu ni mwema. Karibu ndugu yangu.
Bwana, jana Young Africans mmekiputa huko Namungo na mmeibuka na ushindi wa bao 1-0. Pengine jana mlikuwa bora sehemu gani kwenye mchezo?
Mimi binafsi nasema hatukuwa bora.
Kwa nini?
Hatukuwa bora kwa sababu aina ya usajili, aina ya benchi yetu la ufundi, aina la wanachama na mashabiki wetu kwa game ya jana kutegemea goli la penalty, mimi binafsi sikuona kama tumeperform vizuri. Tumepata pointi 3 ambazo ni muhimu katika timu, lakini ile Yanga ambayo mimi nilisema baada ya mashindano ya klabu bingwa tutakaye kutana naye hasira zetu zitaishia kwake. Na tulisema hapo awali tumefungua kitabu kile cha 5-5 tumekipata. Umeelewa vizuri? Kile kitabu kiko wapi? Kile kitabu kiko wapi? Kwangu nakuwa na mashaka.
Mashaka gani ambayo unayaona kwa Young Africans?
Mashaka ninayaona kama leo tunajisifia kwa kupata point 3 za penalti, umeelewa? Bado si sehemu sahihi. Zile nafasi tunazitengeneza ziko wapi? Tunatakiwa kuleta nguvu tuliyokuwa nao ndani ya klabu bingwa, umeelewa? Kuthaminisha aina ya wachezaji wetu, kuthaminisha mpira tuliopeleka klabu bingwa kule, huu turudishe hapa ili kile tuone tutengeneze gap kubwa, umeelewa? Kwa maana mtu akicheza na Yanga ajue amekutana na klabu ambayo ni ngumu kufikika, ngumu kucheza nayo. Lakini kama mpaka leo hii mchezo wa pili tumecheza na Cosmopolitan wale, sawa, tukaona tunapata goli mbili. Goli mbili zile, hebu tizame timu ikoje, umecheza na nani? Umeelewa vizuri? Wale kama wao ndio wakuonyesha mifano 7 8 magoli ya kawaida kwa uwezo timu yetu, wachezaji wetu wakubwa, umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi jana siungani na wanayanga wenzangu wanaosema timu imeperform vizuri au timu wamefanya kiwango chao. Kiwango yote kibovu, kiwango kibovu, kiwango ambacho kinawapa watu mtaani kusema.
Pengine mlikuwa mmeluzi sehemu gani hadi unasema kwamba goli la penalty sio goli zuri? Pengine ubovu wa Young Africans kwa jana ulikuwa wapi?
Hatusemi bovu. Neno bovu litoe, usikoni vibaya. Nasema hatukuweza kutendea haki mechi ya jana. Kutengeneza nafasi nyingi, hazikutengenezwa nafasi nyingi, hazikutengenezwa na magoli tunatengeneza nafasi. Tunaweza nafasi ngapi tumetengeneza? Kwa hiyo tukaikuta tunacheza mchezo mmoja na wale watoto. Mwa vizuri? Wale kama tuwaonyeshe tofauti na wao. Kwa hiyo jana timu binafsi sikuona kama performance yake ni nzuri. Naona kuna haja benchi la ufundi na sisi mashabiki na wanachama tulikumbushe benchi la ufundi kwamba mchezo miwili tuliyocheza si ya sifa ya Yanga. Mchezo na Cosmopolitan pamoja na jana wana Mungo si mchezo wa Yanga tunategemea.
Ni mchezo wewe unategemea mchezo wa aina gani?
Ni mchezo wa kawaida mno. Tucheze mchezo ambao hata wakitoka wamekutana na timu kubwa. Hivi yeye nikuulize tu bwana Shabani na media nyingine. Ingekuwa jana yule mwamuzi akaiona penalti ya Namungo, nielewa vizuri, akaiona penalti ya Namungo akaamua kama alivyoamua kwa upande wa pili kwa mkubwa, jana ndio ingekuwa matokeo.
Ingetoka sare.
Ingeturudisha. Tungetoka maneno kwamba timu yetu tumepoteza mchezo, sio kupoteza mchezo.
Salumu, tugende kwenye hilo tukio la penalty. Ni wachache sana ambao wanaamini kwamba ilikuwa ni penalty deserve. Pengine waamuzi wetu wanafeli sehemu gani? Maana penalty ya wazi kama ile wanaiacha.
Waamuzi ni binadamu. Bahati mbaya waamuzi wa mchezo wetu hawapati AVR. Sio kwa bahati sasa tuangalia kwenye TV. Sawa? Tunarudishia matukio yale kuona kumbe ile ilikuwa penalty. Kwa haraka haraka mwamuzi asingeweza kuiona pale. Lakini hebu tutizame penalty ile. Sawa? Ya ambayo tumeenda kuifunga sisi. Sawa? Imechezewaje? Alivyochezewa bwana mkubwa yule. Sawa? Lakini angalia na penalty ambayo wale mambo sio penalty. Yule kana kuhalasiwa nje ya boksi na watu wawili mpaka anaingia kwenye boksi.
Mwamuzi yuko wapi? Mcheza bendera yuko wapi? Umeelewa? Kwa hiyo peke yake mimi jana imenifanya mchezo wa jana uone tumecheza ovyo Na tumebebeka.
Na mmebebwa jana.
Naomba benchi la ufundi nijiulize, lirudi mezani kwamba ile Yanga ambayo tunaifahamu sisi, Yanga ya klabu bingwa ambayo tunasema huyu fulani hatoki na hatoki kweli, sawa, iko wapi? Kama ni mfumo, mfumo gani umetumika? Kama ni energy, energy gani imetumika? Kama chochote kitumika kwenda kwa mashindano ya kimataifa ambayo tukasema baada ya kutoka kule nguvu yetu yote ya klabu bingwa tunamia kwenye ligi. Sawa, lengo letu tuonyeshe gap kubwa baina ya timu zingine na Yanga Afrika. Lakini leo hii unapata goli mbili, goli moja penalti matuta, ile haitushibishi. Mimi binafsi hakunishibisha. Kama kuna mwana Yanga yote anaona kashibisha na matokeo ya jana au performance ya jana, basi pole yako.
Kiwango cha Allan Okello kimekuwa kinazungumziwa sana kutokuwa na takwimu mzuri tokea alipofika. Pengine jana watu wameanza kumlaumu Allan Okello kutokana na performance ambayo ameonyesha. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Allan Okello?
Allan Okello mimi sioni kama anakosa kubwa sana. Nafasi aliyopewa jana kucheza Allan Okello sio eneo lake la kazi. Umeelewa? Ni sawa golikipa kupeleka kwa forward. Utambwela mbwela tu. Kwa hiyo eneo kubwa la Allan Okello jana kucheza jana sio eneo sahihi ambalo Allan Okello huwa anatamani nao katika maeneo kama haya. Na hii nafikiri mwalimu kujaribu watu. Umeelewa? Kujaribu watu au kujaribu mifumo yake maana anaweza akaenda nayo katika ligi. Nafikiri asijaribu sana mifumo. Wachezaji mgeni tumemuona mchezaji mgeni Boba. Wewe jana Boba umeona fani?
Amecheza mpira.
Mbovu.
Kumbe mbovu.
Mbovu.
Si mlikuwa mnamsifia mechi ya kwanza?
Jana hapa ni mechi ya jana. Ndio maana nazungumza mpira mechi ya jana, performance ya jana Yanga Afrika, mimi binafsi kama Yanga alialia, kama Salumu Yanga sikupenda performance ile.
Boba mbovu.
Umeelewa? Boba kaonekana mbovu jana, sawa. Huyo nani tu Depu, sawa. Anafanya kazi kubwa kila tuioni. Tumeshaona Depu ni mpira wake mpira wa cross. Sawa. Nani anakwenda kupiga cross? Mpira wananao haipo siku hizi mpira ile. Tunasema. Umeelewa? Kwa hiyo tuonyeshe mpira wa kiwango chetu cha Yanga Afrika. Umeelewa? Tusisifu timu, tunakwenda kwa mechi ngumu. Mimi hakuna mechi ngumu ninaogopa kama si kama Yanga JKT. Hakuna mechi ninaogopa kama Yanga JKT.
Sio
Simba siogopi. Sio mama mtu, mama mtu siogopi.
Umeona vijana
Simba mama mtu atacheza anavyotaka, lakini lazima akalie. Mechi ngumu kwangu ni mechi ya JKT Tanzania. Ni mechi ambayo haijawahi kuwa mechi rahisi kukutana nayo. Ni watu ambao wanapenda kugongana, kufanya vitu kama hivyo. Umeelewa? Sasa kama tunakwenda kwa step hii tutapotea.
Salumu, kuna swali ambalo nataka nikuulize la kizushi fulani hivi. Kumekuwa na majibizano kati ya Haji Sunday Manara na baadhi ya mashabiki wa Young Africans. Pengine hawa mashabiki ambao wanamwataki Haji Sunday Manara, nadhani umesikia kauli ya Sunday Manara au umefuatilia fuatilia mitandaoni anapozungumza kuhusiana na kwamba Anasema kwamba Young Africans inasajili sajili lakini wachezaji ambao wanadeserve kucheza Young Africans.
Manara anasema nini?
Wamekuwa wakisajili sajili, wangewapa muda wale wachezaji ambao wanawasajili pengine ingeleta maana nzuri kwa Simba.
Kwamba wachezaji wanaosajiliwa hawana viwango au nini?
Sio kama hawana viwango, wana viwango ila wamekuwa wakisajili sajili sana.
Aha.
Na amekuwa akimsifia mchezaji wa Simba Rushine De Reuck.
Unajua kuna wakati mtu utazungumzia mpira na kuna wakati unazungumzia ushabiki. Umeelewa? Swala la usajili wa vilabu, madirisha madogo, madirisha makubwa, wote tulifeli. Simba alifeli, Yanga tulifeli. Umeelewa? Tulipokuwa dirisha dogo, baadhi ya maeneo tukawa tumetendea haki kwa dirisha dogo. Umeelewa? Sasa kama Manara anasema watu wapewe nafasi, wapewe nafasi gani? Hizi timu kubwa hazikupi nafasi, nafasi onyeshe wewe. Hizi timu kubwa ukishaingia kazi yao ni kufanya kazi, hakuna sababu kupewa nafasi. Wewe ushapewa nafasi hapa na kazi yako ni kufunga au kazi yako kucheza, wewe kaonyeshe uwezo wako. Kazi yangu ni kucheza, kacheze. Sasa swala la Manara kama ameliona wachezaji wanafanya nini, umesema wanafanya nini? Wapewe muda wapumzike. Kwa sababu ya nini wapumzike? Sioni sababu yoyote ya kupumzika, ndio ipo kazini kwake. Mimi ninachokataa kumweka mchezaji benchi apumzike eti kwa sababu una mechi ya dabi.
Mchezaji gani?
Nisikize vizuri. Niko hapa Manara alisema kwamba mechi mchezaji apumzike. Mchezaji hapumziki, kazi yake ni kucheza mpira, ndio aliyosajiliwa. Ila kama klabu inamuweka mchezaji kumpumzisha kwa sababu ana dabi, una michezo zaidi ya 10 na kitu bado hujaicheza, wewe unamweka mchezaji apumzike kwa sababu ya nini? Hakuna sababu ya mchezo huu. Kwa hiyo nina imani au ninakumbusha benchi la ufundi litumie kikosi kazi Kikosi cha matokeo, kwa sababu tunapokwenda tunahitaji kuletea ubingwa wa vikombe vyetu.
Mechi ya pili mnamkosa Pacome, pengine pengo lake mnaliona?
Pacome Yanga, unajua kama mchezaji professional kama yule akiwa yupo na kikosi, kuonekana kwake peke yake huo ni silaha tosha. Kwa hiyo kama yupo maslahi imepungua makali, umeelewa? Lakini waambie tu watu wana Yanga au mashabiki wa Yanga, watu wa mpira. Yanga ni dude, tushalizungumza Yanga ni dude la aina gani? Tunachohitaji sisi ni kudhihirisha ule ukubwa wa Yanga kwenye vilabu vidogo vidogo. Lazima tuonyeshe uwezo mkubwa, tofauti yetu kubwa ya sisi usajili wetu, uongozi wetu na hao wengine 15 waliobakia. Kwa hiyo nina imani kabisa swala la wachezaji kusajiliwa, wasajiliwa wakajitume, benchi la ufundi likaangalie performance ya mechi mbili dhidi ya Cosmos pamoja na Namungo. Si performance ya Yanga Afrika ambayo imetoka mashindano ya klabu bingwa. Leo hii utamwangalia mtani. Sawa, anayetoka chini kwenda kuja juu anakuwa na hali kubwa sana na morali kubwa sana. Umeelewa? Sisi tuking'ang'ania tu oi tutakwama. Tusing'ang'anie sisi wakubwa, tuoneshe ukubwa wetu kwa vitendo, aina wachezaji wetu. Tusionyeshe kuja uwanjani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni hivyo tunazungumza.
Pengine umeshaanza kuona ugumu kwenye ligi ya NBC kutokana na performance ya Simba Sport Club.
Ligi ni ngumu. Ligi ni sisi, ligi hatumwangalii Simba. Ligi hatumwangalii Simba. Tunaangalia timu 15 ambazo ziko chini yetu. Yoyote tukana naye anahitaji kupata matokeo dhidi yetu. Na bahati mbaya zaidi, wote katika vichwa vyao wameshajengea kama Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu bora. Kwa hiyo akiingia na sisi atacheza mchezo mgumu. Kwa hiyo sisi tusiboteke kwa majina yetu kama sisi wakubwa, tukaoneshe ukubwa wetu kwa vitendo, kwa uwezo wa vilabu wa wachezaji wetu. Umeelewa? Kwa hiyo namkumbusha mwalimu, nakumbusha benchi la ufundi, tukaongeze nguvu tuliotoka nayo klabu bingwa tulete hapa ili tofauti iwepo. Na watu malizie nyimbo za klabu bingwa tuziendelee kuimba hapa, tuendelee kufurahi na Yanga. Sisi leo tumezoea raha, tulisema tumefungua kitabu cha magoli matano matano baada ya kufunga watu wa Mashujaa. Sawa? Kama kitabu kimepatikana, leo kitabu kiko wapi? Cosmo kumpiga goli mbili Cosmo. Cosmo.
Mnafeli wapi? Mnafeli wapi?
Na feli mwalimu kuziandadog timu zingine, kuona kwamba pakubwa palishaisha, tumebaki padogo pa kawaida.
Pengine anadharau mpinzani.
Of course. Maana unaposema kama umedharau ukubwa ulipokuwa na kubwa nzio, umeshatoka kule umerudi chini, maana yake unahisi ya wengine ni wadogo kuliko wewe. Tudharau mchezo, hakuna mchezo mwepesi, mpira mchezo wa wazi. Kinachotokea katika uwanja kila mmoja anakiona, kila mmoja anasuggest na maoni yake. Kila mmoja anasuggest na maoni yake atayatoa kupitia mchezo huo unaocheza. Kwangu mimi mchezo wa jana au michezo mimi tuliyocheza ni michezo ambayo Cosmo, kwa sababu sisi silaumu sana kwa sababu timu ambayo hatuifahamu sana. Kupata matokeo kuitoa basi imeisha. Lakini timu kama Namungo tunafahamu, lazima tuogope. Kwa hiyo tuogopi. Tuache kuchukua mazoea, twende kwenye ligi. Tukafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana. Karibu tena.